Halo mtoto wa Mungu. Halo, halo.
Hello.
Hey, Bwana asifiwe. Naomba upunguze sauti yako ya simu. Punguza sauti ya simu. Punguza sauti ya laptop.
Hello.
Halo. Amen. Punguza hiyo sauti ya simu tafadhali. Simu yako punguza sauti.
Hello.
Halo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Naitwa Ana.
Ana. Ana, karibu tunakusikia.
Hello.
Halo Ana, karibu tunakusikia.
Nazungumza nalo mtandao.
Okay, karibu Ana, zungumza tunakusikia. Mshukuru Mungu, mpe Mungu utukufu.
Napenda kumpa Mungu sifa na utukufu.
Mm.
Ni mwaka huu mwezi wa pili ndio mamangu alikuwa ananipata, mamangu alipata na aliparalyze stroke ya kichwa.
Ndio. Ndio.
Sasa nikawa nimesafiri kwenda kumuuguza. Kwa sababu Kigoma, nikawa nimesafiri kwenda kumuuguza.
Ndio.
Nikawa nimekaa wiki mbili hivyo, muona mama alivyokuwa anaumwa, nikawa nimevurugwa, nikaa sielewi.
Mm.
Kwa sasa nikakaa, baadaye nikarudi, nikasema ngoja nije niendelee na kazi ili niweze kutafuta hela kumhudumia mama.
Ndio.
Ila kurudi tu nafika sasa nikaa akili, yani sijielewi. Yani na kwanza napenda kushukuru Mungu sana, nilikosa kugongwa na gari kama mara tatu.
Mm.
Nikao yani ile gari kama ndio watu wanasema tu dada dada unagongwa ndio unatoka hapo, yani nilikuwa sielewi. Alafu baadaye nikarudi, baadaye mama kama amefariki, nikaenda kuzika.
Okay. Mm.
Nilija kuzika, kuna sehemu nilikuwa nafanyia kibarua, nikamwambia bosi wangu akawa anaondoka, nikaambiwa hamna tena kazi.
Mm.
Nikawa naambia Mungu, sasa nitafanyaje? Nimempoteza mama, kazi sina, nitafanyaje?
Mm.
Basi baadaye wale wanani wa mpira wakasema basi anatakiwa tu aendelee na kazi kwa muda ili aendelee kuangalia angalia, kwa sababu sasa amepata matatizo na changamoto mingi, tusimwachishe kazi. Kwa hiyo mpaka sasa nafanya kazi, namshukuru Mungu kwa hilo.
Mm.
Napenda kumpa Mungu sifa, utukufu na heshima.
Amen. Mungu akubariki Ana, na mimi nakuombea katika jina la Yesu. Milango yako ya kazi ifunguke na fursa zipatikane. Mungu akuletee divine helper atakaye kushika mkono na kukupeleka kwenye wito mkubwa ambao Bwana amekukusudia katika jina la Yesu. Kwa kuwa umempa Mungu tukufu katikati ya watu na mbele ya watu wa kimtandao ambao wengi wanakusikia. Sababu hiyo, ninamwomba Mungu kwa rehema zake akufunike na ulinzi wake, mabaya yasitajwe kwako, wala tauni isikaribie hema yako. Fursa zifunguke kwako katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Mungu kikae juu yako kuanzia sasa na siku zote. Amen.
Amen.
Asante sana.